Wewe ndio uko barabarani unaelewa changamoto ambazo mnazipitia. Bwana Kamanda, nikija kwako, hizi ajali umesema zinaripotiwa kwa sababu ya ile mikakati ambayo mmeiweka. Haswa ni ajali zenyewe zinazoshuhudiwa zaidi ziko maeneo gani? Ni katikati ya mji au nje ya jiji? Na chanzo haswa mmekithibitisha kwa nini kinachochangia zaidi hizi ajali?
Siwezi sema kama ziko mahali fulani. Ajali huwa inategemea pale inatokezea. Huwezi kusema kwamba itatokezea mahali fulani kila siku.
Lakini ripoti nyingi zinatoka maeneo gani? Nje ya mji, jiji, maeneo gani haswa?
Sasa ninaweza sema ni kwa sababu Nairobi, unajua Nairobi sasa watu ni wengi, magari pia ni mengi, so Nairobi ina lead kwa accident kwa sasa, ndio, na sana sana wale wahusika, wale victims ni sana sana ni pedestrians.
Mm. Mm. Mm-hmm. Na Mm.
Pedestrians pengine kwa sababu pia ni wengi na hata wale waendeshaji wa magari huwa ni pedestrians at one time.
Mm. Mm.
So pedestrians ndio namba yao iko juu, alafu inafuatwa na waendeshaji wa pikipiki, madriver wanakuja, alafu passengers pia ni wengi.
Mm.
Tukiangalia zile statistics tuko nazo, vile ulisoma hapo mbeleni, pedal cyclists ndio wako less affected, I think kwa sababu sasa maybe ukiangalia pikipiki zimekuwa nyingi kuliko hata mabaiskeli.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Na haswa mnapochunguza, kwa sababu nyinyi kando na wale watoaji huduma ya kwanza wanaofika katika eneo la tukio, nyinyi ndio mnafika kwanza kwenda kutekeleza ule uchunguzi. Mweza kubaini chanzo kiko wapi, tatizo liko wapi? Ni magari yako mabovu, ni usingizi wanavyosema madereva wanachoka wanalala, au haswa mmebaini tatizo haswa linalochangia ajali ni nini?
Tatizo kuna causes nyingi za accidents. Magari mabovu yanasababisha. Pia kuna uendeshaji wa magari ikiwa mtu ako mlevi, drunken driving.
Mm.
Pia kuna utumiaji mbaya wa barabara, kama wale wanavuka barabara hawafuatilii mahali pa kivukio, wanapita tu anyhowly, so unapata hapo accident kufanyika inakuwa rahisi.
Mm. Mm.
Pia kuna ile tabia yetu kama madriver ya kutojali. Ukichukua mfano kama waendeshaji pikipiki, hawa hawajali hata kama ni zebra crossing, yeye anapita tu, so that also causes accidents.
Mm.
Ndio.
Na Bwana Rais, wewe kuna matatu kama ngapi?